Muda mfupi baada ya Dejan Jovic mzungu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kuthibitisha kuweza kusitishwa kwa mkataba wake na Simba Sports Club, mwandishi mkongwe hapa nchini Tanzania na mchambuzi mkongwe ameweza kuzungumza jambo ambalo pengine linaweza kuwa ni kweli. Juzi pia aliweza kuzungumza, lakini pia leo ameweza kupigilia misumari. Anasemaje? Mimi niliwaambia kuwa kuna vitu havipo sawa ndani ya Simba. Ni juzi tu nilitoka kuambia hapa hapa, mkaona na wakebei, mkahisi siwatakii mema na kuamini nina ajenda binafsi. Digala sipo hapa kuonea mtu wala timu, sipo hapa kusema uongo ili ikiwe nini. Huko nishapita. Kila nikitaka niwape dawa naona mnakimbia drip kwa kuamini panado inatosha kupooza maumivu. Jana pia nimetoka kuambia mkishaenea darasani mwambie Kiranja aje kuniita niwape darasa zuri sana Simba, ila mkakaidi. Kwa sasa nawapa muda mkajitafakari, kisha Digala nitazungumza kuwaambia wapi mnakosea huko ndani. Kubalini drip la Digala liwaingie, ni dawa nzuri sana kuliko hizi panado zenu mnazopeana. Kuwa nawachukia na wapenda sana, nataka niweke sawa, nasubiri press release, nipo pale nimekaa mkienea darasani, basi mtumeni Kiranja aje kuniita. This is Digala. Yes, Digala ameweza kuzungumza kuhusiana na Dejan Jovic kuweza kuondoka bana pale Simba Sports Club. Na Dejan, yes, yeye mwenyewe anasema kwamba kulikuwa na makubaliano ambayo hajatimizwa, ndiyo maana mkataba ukaweza kuvunjwa. Mkataba umeweza kuvunjwa. Dejan Jovic, je, atakwenda Yanga? Je, atakwenda kuungana na Zoran Maki? Ni njia ipi sahihi kwa mzungu? Je, mzungu alistahili kuondoka Simba kwa muda huu? Je, ni mapema sana? Mtazamo wako ni muhimu sana. Hakikisha pia unaendelea kututazama hapa. Tupe pia mtazamo kuhusiana na Shaffih Dauda, kile ambacho ameweza kukizungumza. Yes, hivyo ndivyo ilivyo.